TV Online.
Waligani mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama ilivyo kawaida, tunahitaji tukukumbushe, tuangalie namna gani tunaweza tukapambana na changamoto ambazo tunakutana nazo. Wewe ambaye inawezekana ni mara ya kwanza, inawezekana kuangalia kipindi hiki, ni kipindi ambacho kinajihusisha na namna gani unaweza ukapambana na changamoto ambazo unakutana nazo na ukaziondoa hizo changamoto kwa kupitia mimea yetu. Wanasema kwamba unajua kila changamoto kuna namna ya kuweza kuondoa changamoto hizo. Ndio maana akasema kwamba kila kitu kina njia, na njia ya kuondoa changamoto za kimwili basi kutumia tiba, na tiba sasa ziko za aina mbalimbali. Moja ya tiba ambazo unapokutwa na changamoto ni hizi ambazo leo hii tumeona tuzilete mbele yako. Sasa leo tunataka tuzungumzie matatizo ya figo na namna unaweza kuondoa changamoto hizo. Watu wengi wanasumbuliwa sana na tatizo, na moja ya matatizo ambayo wanakumbana nayo ni matatizo ya figo. Figo ikiwa na changamoto, figo ikiwa na shida, unaweza ukaingia kwenye shida mbalimbali. Wanasema tumeshazoea kwamba kila kitu ambacho kwenye mwili kina faida, na faida kubwa iliyoko kwenye mwili wa mwanadamu ambayo inatokana na figo kuwa na afya iliyokuwa njema, kwa sababu figo ni moja ya kiungo ambacho kinafanya kazi kubwa mno, tofauti na viungo vingine. Kazi kubwa ya figo ni kuratibu damu kwenye mwili, kuratibu protini kwenye mwili, lakini pia kuondoa sumu kwenye mwili. Sasa tukizungumzia kuondoa sumu kwenye mwili, maana yake kwamba sumu, vyakula tunavyokula vingi ndani yake tunakutana na kemikali mbalimbali, lakini tunaumwa. Tunapoumwa tunakula madawa, na yale madawa yana kiwango kikubwa cha kemikali. Sasa kazi kubwa ya figo ni kuweza kuondoa ile kemikali, na inapoiondoa inatoa kwenye njia tofauti tofauti. Inatoa kwa njia ya jasho ama kwa njia ya haja ndogo, tunazungumzia mkojo, lakini vile vile inaweza ikawa inatoa kwa njia ya kinyesi. Sasa kazi kubwa ya figo ni kuweza kuratibu, kupeleka protini kwenye damu, kuratibu damu kwenye mwili, kuratibu sumu kutoka kwenye mwili kuipeleka nje. Ndio maana kama kuna changamoto zozote kwenye upande wa hizo sumu, maana yake lazima figo itatoa jibu. Na kunapotokea kwamba umekula sumu, sumu hiyo imekuwa iko juu zaidi, inayoathirika kitu cha kwanza ni figo. Na ndio maana unapopata athari kwenye figo, matibabu yake yanakuwa ni juu sana, na hata matibabu yake yanakuwa ni ghali kutokana na ule unyeti wa hiyo kiungo chenyewe. Sasa tunataka tuzungumzie kuna mimea gani ambayo tunaweza ukaitumia ikafanya kazi ya kuweza kuipa msaada hiyo figo na ikaondoka hiyo figo kwenye hatari ya kuweza kuingia kwenye shida. Sasa tunasema kwamba kuna mimea ya aina nne tukitumia tunaweza tukapata suluhisho la hilo tatizo. Ndio maana akasema kwamba wale wengi ambao wenye kidney failure, wenye shida ya figo, basi kuna mimea ambayo ina nafasi ya kuweza kutibu. Sasa hii mimea tunataka tuizungumzie, tumezungumzia aina nne, tunataka tuzungumzie tofaa. And tofaa ni apple, yani apple kwa lugha nyingine. Lakini ya tatu tunataka tuzungumzie lemon, yani tunazungumzia limao. Hii ndio ya tatu. Lakini ya nne tunataka tuzungumzie kimiminika, tunataka tuzungumzie ni asali. Sasa hii bidhaa zote hizi nne zina msaada mkubwa sana kuondoa changamoto zozote zilizopo kwenye figo. Kwa nini tukija kwenye upande wa nini watermelon, tunazungumzia tikiti maji, lina kiwango kikubwa sana ya protein ambayo inaenda kufanya kazi, ukitumia huenda kufanya kazi ya kuweza kuondoa ile sumu mwilini. Lakini kwa kuwa kwenye watermelon, yani kwenye upande wa tikiti maji ina kiwango kikubwa cha maji, basi huleta msaada mkubwa sana kwenye swala zima kuweza kuondoa hiyo changamoto zote zilizopo kwenye figo. Lakini tumezungumzia apple. Apple nayo lina protini nyingi, na kutokana na ubora wake, kutokana na faida iliyoko kwenye apple, ndio maana tunataka tuchanganye pamoja na tikiti maji, pamoja na limao na pamoja na asali. Kwa mfano, kama una mawe kwenye figo, inaenda kuvunja vunja mawe hayo. Lakini vile vile kama kuna sumu ama kuna kemikali zozote zipo kwenye figo, basi inaenda kuondoa kwa kupitia mchanganyiko huu. Kwa sababu tunapozungumzia kwamba blood urea, yani sumu kwenye damu, maana yake chanzo kikubwa kiko kwenye figo. Tunapozungumzia urobilinogen ipo kwenye upande wa figo, maana yake kwamba namna kuiondoa hiyo urobilinogen ni hii mchanganyiko ambao tunazungumzia, kwa sababu haitakiwi ibaki kwenye figo. Tunapozungumzia figo ina protein, ina protanium, tunazungumza protein.
Haitakiwi kubaki protein kwenye upande wa figo. Tunapozungumzia urea kwenye figo, haitakiwi ibaki hiyo urea kwenye figo. Tunapozungumzia huu mchanganyiko, inaenda kufanya clean, inaenda kusafisha hiyo figo kuondokana, yani iondokane na hiyo changamoto zote zilizopo kwenye figo. Manake kama kuna kuwa na hizo changamoto, tukitumia huu mchanganyiko inaenda kuondoa huo mchanganyiko, hiyo changamoto zote zilizopo kwenye figo. Kwa hiyo wale wengi ambao inawezekana wana changamoto ya maumivu ya kiuno, wana changamoto ya maumivu ya ubavu, wana changamoto ya vichomi, wana changamoto ya haja ndogo kutoka ikiwa ya njano, wana changamoto ya maumivu ya mgongo, wana changamoto ya kutoka, yani kutoka kujisaidia haja ndogo mithili ya vitu ambavyo vinaziba, yani kama muda mwingine unaweza kuwa unajisaidia vinatoka vimawe mawe. Hizo changamoto zitatoka zote kupitia mchanganyiko. Namna ya kuweza kufanya, unachotakiwa kufanya, unachukua kipande cha parachichi cha tikiti maji, na utachukua kipande kimoja cha limao, na utachukua tufaa moja, yani apple moja, utatengeneza juisi kwa pamoja. Baada ya hapo unaweza ukachemsha kwa muda dakika 5 ama dakika 10 ili mradi uweze kupata ule mchemko kidogo. Baada ya hapo utaweka kwenye kikombe cha chai na kisha utaweka vijiko viwili vya asali vikubwa, yani vijiko vikubwa vya asali, vijiko vikubwa vile vikubwa vikubwa, ambao utaweka vijiko viwili kwenye hiyo kikombe cha chai. Kwa hiyo utakoroga mpaka mchanganyiko ukiwa umekaa vizuri. Utakunywa kikombe kimoja asubuhi, na unaweza ukafanya hilo zoezi mchana tena na jioni. Zoezi hilo unatakiwa udumu nalo kwa kipindi cha mwezi mzima, yani tunazungumzia siku 28 ama siku 30, na utaona mabadiliko makubwa kwenye mwili wako kwa ujumla. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kwamba unaona kabisa una hizo changamoto, hebu jaribu kutumia huo mchanganyiko, utaona kuna mabadiliko makubwa. Lakini kwa wale ambao inawezekana kwamba wana changamoto mbalimbali, wanasumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo, wanasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, wanasumbuliwa na tatizo la uzazi, wanasumbuliwa na tatizo la uvimba kwa kina mama, lakini pia wanasumbuliwa sana matatizo mbalimbali. Bahati nzuri kwamba kituo chetu sisi tunajihusisha na tiba ya mimea. Tiba ya mimea tunazungumzia, tunatengeneza virutubisho, tunaandaa virutubisho, lakini pia tumekaa kwa ajili ya kuweza kusikiliza changamoto zako na kuweza kutatua changamoto hizo kwa kupitia mimea yetu ya asili. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana labda una dalili zozote za, inawezekana una dalili za kiharusi, tunazungumzia stroke, tunasema tuna mimea ambayo inazuia. Inazuia kwa nini? Dalili ya stroke maana yake inategemea labda una pressure yako inawezekana inapanda sana, pressure yako inawezekana inashuka sana. Tunayo mimea kwa ajili ya kuweza kuiregulate hiyo sukari yako, hiyo pressure yako. Lakini pia inawezekana kwamba una matatizo ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, miguu kuuma. Tunazo product ambazo zinafanya kazi vizuri sana kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto hizo. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana una moja ya changamoto kati ya hizo ambazo tumezizungumzia, nasema usikate tamaa na usifadhaike kwa sababu labda unaona una tatizo, umekaa muda mrefu uko kitandani, labda utakuwa hautopona. Tunasema hapana, unaweza ukapona. Cha msingi tu tutafutane. Namba yangu ya simu ni 0745 900 600, hiyo ndio namba yangu. Lakini pia unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, andika Mtaalamu Mandai, tunaweza tukaonana zaidi. Lakini pia kwa wale ambao wanaangalia kwenye upande wa YouTube channel, andika Mtaalamu Mandai ama nenda kwenye Mandai Online TV, nako utapata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kuweza kukufundisha, kukukumbusha, lakini kwa ajili ya kuelimisha. Lakini namba zetu zingine kwa ajili ya kuweza kupata mawasiliano zaidi, usisite kutupigia 0716 300 200 au 0784 300 300 au 0769 400 800. Hiyo ndio namba ambazo unaweza kupiga kwa kukutana na wasaidizi wangu, na hapo unaweza ukaeleza kile ambacho kinakusumbua, tutakusaidia. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Lakini jua wazi siko peke yangu, niko na mpiga picha wangu ambaye ameweza kuandaa kipindi hiki, si mwingine ni Kingomile ama Hansi, na wale ambao wengi ambao inawezekana wanaangalia vipindi vyetu viko vizuri, basi jua huyu ndio ameweza kufanya kazi hiyo. Nikutakie siku njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.